Mungu atawekelea mkono, maana Mungu hawezi kukuamulia, shetani hawezi kukuamulia. Shetani anaweza kuja tu kupa vishawishi, anaweza kushauri, lakini hawezi kukuamulia. Kwa hivyo uamuzi ni wewe binafsi. Bwana asifiwe. Wewe ndio utakaamua utaishi vipi mwaka huu. Ni wewe utakaamua kutembea na Mungu vipi mwaka huu. Kwa hivyo utakavyoamua vyema, baraka ya ipo. Kwambia kulikuwa na wenye ukoma wanne katika lango la Israeli. Hao watu, Biblia inasema kwamba Israeli kulikuwa na njaa, lakini watu hawa walisemezana wao kwa wao, wakasema ya kwamba tukienda mjini tutakufa, na tazama sisi tuna ukoma, tafadhali tuendee jeshi la Washami, kama watatuhifadhi itakuwa sawa, na kama tutakufa pia itakuwa sawa. Na waliposemezana, najua Roho Mungu alikuwa katikati yao, na wakasema hatutaenda katika mjini, tutaenda ndea jeshi la Washami. Walipoenda, Mungu aliwapa ushindi. Kwa hivyo leo tulikuwa tunazungumza last week sema kwamba vile utakavyoamua mwaka huu, kama utaamua kuwa tajiri utakuwa, kama utaamua kuwa maskini utakuwa, kama utaamua kutoka mahali upo inawezekana, kwa sababu principle ya Mungu hakuna chochote kisichowezekana na Mungu. Bwana asifiwe. Na nikasema hiyo jambo isiwe tu kawaida. Kaa nyumbani, kaa pamoja na familia yako, fanya uamuzi sahihi. Kama ni kumtumikia Mungu, iwe ni kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo pia Bwana amenipa leo ujumbe, na nitafundisha kwa upole na kwa utaratibu, na vitabu nitakuonyesha, na itakuwa baraka sana. Nimekuwa nikiuliza Mungu mwaka huu, Baba, tumeanza mwaka mpya, na kila wakati, kila mwaka Baba, tumekuwa tukija mbele zako tukikwambia Mungu enda nasi, Mungu tembea nasi, Mungu tenda hivi, lakini wakati mwingine najikuta kwamba hatujafaulu, hatujafanikiwa, hatujaweza kutembea na Mungu sawa sawa. Nikawa naomba sana, na katika hali ya kuomba sana Bwana akanifundisha, Bwana akanifundisha neno lake, na akaniambia kama mwaka huu watu wangu watatembea na mimi, kuna njia zangu si kama njia zenu. Bwana asifiwe. Njia zangu mimi si kama njia zenu. Kwa hivyo iwapo kama utakubali kutembea katika njia yangu, na nikamuuliza Mungu, njia yako ni ipi? Nitatembea na wewe kwa njia ipi? Hallelujah. Bwana akaniambia kwamba ukitaka kutembea pamoja na mimi lazima utembee na mimi kupitia katika maagano, covenants. Hallelujah, kupitia maagano. Kwa hivyo ujumbe wa leo, it is about covenants. Praise the name of the Lord. Hilo ndilo ujumbe Bwana alinipatia, na nikaangalia maagano ni nini. Maagano ni makubaliano. Covenant is an agreement between two parties. Maagano between it is an agreement, ni makubaliano kati ya baina watu wawili ama watatu ama wanne. For example, mtumishi wa Mungu njoo pamoja na mtumishi wa Mungu njoo. Simama, angalia huku. Bwana asifiwe. So hapa hawa watumishi wa Mungu ndiposa waweze kutembea pamoja, waende kutimiza malengo fulani, ama waende kufanya jambo fulani ama project ama chochote. Hawa watumishi watakuja pamoja, njoo pamoja. Watakuja pamoja, washikane mikono, wafanye makubaliano, wafanye kitu inaitwa agreement, masikizano na makubaliano. Na watakapofanya makubaliano, watakapoenda watatembea kulingana na ile makubaliano meweka. So mwanadamu lazima akubaliane na Mungu, aingie katika maagano na Mungu kwanza, kwa sababu Mungu ni mwaminifu na huwezi kutembea na Mungu bila maagano, mpaka mkubaliane na Mungu. Na makubaliano hayo mtakapokubaliana between wewe na Mungu, ndio itakusaidia kutembea na Mungu kwa mwaka wa 2026. Mungu awabariki, unaweza keti. Kwa hivyo Mungu aliniambia kwamba muda mwingi watu wametaka nitembee na wao, lakini mimi sitembei kama vile wanavyofikiria. Mimi natembea na mwanadamu ama mtu ambaye amekubaliana katika makubaliano, in agreement. Na makubaliano inakuanga na rules and regulations. Bwana asifiwe. There is the rules and regulations that governs the covenant. Kuna makubaliano na kuna rules ambazo zinatengenezwa ili hayo maagano yakaweze kutimia. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuwe na makubaliano.
Lazima kuwe na rules, regulations. Tutaangalia maandiko matakatifu yatatupa mwelekeo. Kitabu cha Mwanzo 17 mstari wa kwanza. Mwanzo 17 mstari wa kwanza.
Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. 5. Wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. 6. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. 7. Agano langu lita
Na uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, na mimi nitakupa wewe. He is a promise. Mungu ana promise. He is giving Abraham a promise. And I thank God, Ibrahim akachukua hatua ya imani, akaondoka. Na alipoondoka, alipofika pale penye Mungu alikuwa amemwonyesha, Mungu akamkujia tena kwa ndoto. Akamwambia, mahala hapa unapoishi hapa nitakupa wewe pamoja na uzao wako na vizazi vitakavyokuja hili shamba lote. Ibrahimu akainulia Mungu madhabahu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Wakaendelea kutembea na Mungu, Mungu akimuonekania, lakini baraka zile zilikuwa hazijatokea. Mungu alimwahidi na akamwonyesha, lakini bado hajazipokea zile baraka, bado zingali kama ahadi. Mstari wa 17, Mungu alikuwa anatarajia Ibrahimu afanye maagano na yeye, lakini Ibrahimu alichelewa kwa miaka 90 kutokujua kutembea na Mungu, ikamchelewesha baraka zake mpaka zikapatikana kama ni mzee. Maana Mungu, Biblia inasema katika Hosea kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kukosa hekima. Kwa hivyo Ibrahimu alikosa hekima kwa miaka 90, akawa mzee. Mungu mwenyewe akakuja kumkumbusha, akasema, Ibrahimu, nataka fanye agano pamoja na wewe, na hili agano nitakafanya na wewe ni hili ya kwamba you'll walk before me, in the acha tusome pale, utatembea pamoja na mimi katika njia ya haki. Tusome vizuri ndio tupate kweli. Ibrahimu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Ibrahimu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukiwa mkamilifu. Hilo ndilo agano Mungu anafanya na Ibrahimu, ya kwamba Ibrahimu, uende mbele zangu, twende na wewe, na ile agano anafanya na wewe, kwako utatembea katika njia ya ukamilifu. That is a covenant, ya kwamba utatembea na mimi katika njia ya ukamilifu. Na kwa hivyo Mungu amesema, if you will abide that covenant, there is a promise. Baada wewe Ibrahimu, kama utakubali kufanya na mimi agano ya kwamba uende mbele zangu ama utembee na mimi katika ukamilifu, kwa hivyo mimi nitafanya nini? Akamwambia, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe. Praise the Lord. There is a condition. There is a condition Mungu anaweka. Mungu hawezi kutembea na wewe. He is a condition. He puts a condition. There is a promise. There is a covenant. He abides in a covenant. He walks in through covenants. Mungu fanya kazi ama utembea na watu kupitia agano.
Amen.
Iwapo Ibrahimu utakuwa mkamilifu, utaenda mbele zangu kwa njia ya ukamilifu, na kwa hivyo mimi nitafanya pamoja na wewe agano. Hello.
Hello.
Na lile agano Mungu anasema, promises Mungu anaachilia kwa sababu ya kulitengeneza ile agano. Anasema number 1, benefit ya kufanya agano na Mungu. Benefit iko pale chini. Anasema jambo la kwanza, na wewe nami nitakuzidisha.
That is number one. If you nitafanya agano pamoja na wewe, nitakuzidisha sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi, Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba ya mataifa mengi. You will be a father of many nations because of the covenant I make with you. Fanya na wewe makubaliano haya, utakuwa baba ya mataifa mengi. Wala jina lako hutaitwa tena Abraham. Mungu anasema nitabadilisha jina lako kwa sababu nimefanya agano pamoja na wewe, na jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana. Mungu anasema nitakuzidisha na uzao. That is a promise of the covenant. Nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baba yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Nitafanya agano pamoja na wewe na vizazi vyako na baada ya wewe. Nitakuzidisha, nitakufanya baba wa mataifa, utaongezeka. Kwa hivyo nilipopata hii ujumbe nikatambua Ibrahimu alimiss the point, mpaka Mungu mwenyewe anamkujia anasema.